Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunasogezeana vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana. So leo kuna issue ambayo imeweza kuibuka na hii imeweza kuwa ni kasheshe sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba inamhusu superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya superstar mwenye mafanikio makubwa sana katika kiwanda cha music, na tumezidi kuona ni mtu ambaye anakuwa kwa kasi zaidi na anazidi kuwa elevate kwa hali ya juu sana. Tunaona vitu ambavyo anazidi kuvifanya vimekuwa ni vikubwa sana na impact yake pia inazidi kukua kwa kiasi kikubwa. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati na kuweza kuzua attention ambayo ni hali ya juu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana anahusishwa katika uhusiano wa kimapenzi na Zuchu ambaye ni artist pia kutokea hapa 255 ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music, na tumekuwa tukiona wakielevate katika namna tofauti tofauti wakifanya vitu ambavyo of course vimekuwa vikishika nafasi kubwa sana kila siku na kuwa ni gumzo kweli kweli. Lakini at the end of the day bwana, kuna vitu ambavyo vimekuja kutokea hapa katikati na vimekuwa vikionyesha kwamba kuna namna ambayo Diamond Platnumz kama vile huwa sometimes hatimizi yale mahitaji ambayo Zuchu anakuwa anahitaji. Kumbuka kwamba amekaa kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini mpaka hivi sasa hatujaweza kusikia skendo kwamba Zuchu labda ana ujauzito, labda kuna mtoto ambaye ameweza kumpata na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa naweza nikasema kikimuumiza sana Zuchu, kwa sababu wazazi wenza wale ambao wameshawahi kuwa na Diamond Platnumz wamefanikiwa kuweza kupata watoto. Ukimwangalia Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Ni vivyo hivyo kwa Tanasha Donna na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. So kwa Zuchu imekuwa ni swala ambalo ni gumu sana na hajafanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto kwa sababu ya Diamond Platnumz bwana ni kama vile bado hajapenda au kuamua kutaka kupata mtoto kwa hivi sasa. So ni swala ambalo limekuwa ni gumu sana kwake na limeendelea kumfanya pia bwana aendelee kufeel mazingira ambayo ni bad kwelikweli katika situation kama hii, kwa kuweza kuhisi kwamba Diamond Platnumz bwana hahitaji kuweza kutimiza ndoto hii ambayo yeye amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu ya kuhitaji kuweza kupata mtoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. So wakati hili sakata linazidi kuendelea bwana, kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni muumini wa dini ya Kiislamu na dini ya Kiislamu bwana inaruhusu kuweza kuoa wake mpaka wanne, ingawa tu uweze kuwa treat katika mazingira ambayo yanakuwa the same, yani waweze kuwahudumia katika usawa ule ambao unakuwa unahitajika. Ni kama huku unapeleka nyama basi na huku unakuwa unapeleka nyama tena kiasi ambacho kinakuwa kinafanana. So wakati huu bwana tumeweza kuona kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka. Kumbuka kwamba mamake Diamond Platnumz pia alikuwa anaonekana anatoa support kubwa sana ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zuchu, kutokaweza kumuoa Zuchu kutokana kwamba naamini kwamba Zuchu ameweza kufika kwa Diamond Platnumz kwa malengo ya kuhitaji kuweza kupata mali, mradi aweze kuwa part ya zile mali ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazimiliki pindi ambapo anakuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Ndio maana amekuwa akilazimisha sana kutaka kuolewa na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So hili ni swala ambalo limekuwa lina doubt sana kwa mamake na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. That's why kuna issue ambayo imekuja kutokea siku ya leo nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kutambulishwa mwanamke ambaye ana asili fulani hivi ambaye huyu bwana anadai kwamba ndo atakuwa mpenzi wa Diamond Platnumz na anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimezua attention kweli kweli na kimeweza kumshtusha sana Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa na malengo yake makubwa hayo mawili, ni kutajia kwamba anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na sio kuolewa tu, kuolewa mke wa kwanza na Diamond Platnumz ili kuweza kuvunja ile naweza nikasema hali ya kuweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa kuoa na vitu kama hivyo. Lakini nje ya hapo pia kuweza kuhakikisha kwamba yeye ndo anakuwa mtu ambaye ni wa kwanza zaidi kwenye familia, heshima ile anakuwa anaipata nje ya mwanamke mwingine apata kuja, lakini yeye tayari ana heshima yake ambayo ni kubwa sana, ambayo hii itamfanya bwana azidi kuendelea kutamba katika level zake za hali ya juu sana. Lakini limekuwa ni swala gumu sana kwa sababu siku ya leo kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na kuweza kumpa pressure sana Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kujikuta yuko katika hali mbaya zaidi, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz ameweza kuleta ugeni, na huu ugeni bwana ni kama vile amekuja kutambulisha mtoto ambaye huyu atakuja kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba watoto wa Kiarabu bwana wako na adabu kubwa sana, lakini pia wako na Vision kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona hata Waarabu ndio watu ambao wamekuwa wakiwa na mafanikio makubwa sana kwenye masuala ya kibiashara. So obvious ni watu ambao wamekuwa na akili ambazo ni za IQ ya hali kubwa sana. So mamake na Diamond Platnumz kuweza kumtafutia Diamond Platnumz mke ambaye anahisi ni sahihi kwake ni swala ambalo of course limeweza kushtusha idadi kubwa watu na kuweza kumfanya pia Zuchu bwana kuweza kujikuta analia siku nzima, kwa sababu ni kitendo ambacho hakutarajia kama kinaweza katokea ghafla kwa kiasi hichi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana wanazidi kuliangalia katika namna ya tofauti sana sana sana. So Diamond Platnumz of course inaonekana hajaweza kuridhishwa na hivi vitu ambavyo vinazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa kimya sana na kutaka kutokuongea kuhusiana na hii issue, kutokana kwamba kuna issue ambayo alikuwa imeingilia hapo katikati kuhusiana na yeye kushirikishwa na masuala maovu ambayo amekuwa akiyafanya P Diddy au Puff Daddy au Sean Diddy Combs, ambaye huyu bwana amekuwa ni mmoja kati ya rapper kutokea Marekani mwenye mafanikio makubwa, lakini vitendo ambavyo amekuwa akivifanya vya kujihusisha na masuala ya kingono ndivyo ambavyo amekuwa vikichukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. So vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz alikuwa anafikiria sana kuhusiana na hili swala. So swala la kuweza kuonekana kwamba mwanamke mwingine analetewa na vitu hivyo ni vitu ambavyo of course naye vimeweza kumshtusha kwa namna moja ama nyingine, lakini Zuchu haamini katika hilo, anaamini kwamba ni plan ambayo imeweza kupangiliwa ili aweze kuondolewa kiakili zaidi katika uhusiano na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.